Yako maneno ambayo nimeyasikia mara nyingi ndani yetu wanawake. Mara nyingi tunapopiga story tu katikati yetu kama wanawake kwenye masaluni na maeneo mengine, utasikia maneno fulani fulani, na hasa pale ambapo mtu pengine mwanamume wake amemuudhi kwa namna moja ama nyingine. Utasikia maneno kama haya: mimi huyu nimemlisha sana, alikuwa hana kazi. Mimi huyu nimemvisha nguo zake anazovaa nilikuwa nanunua mimi. Nimemtunza mimi huyu, alikuwa hana hela, alikuwa hana kazi. Nimemsomesha mimi huyu. Unasikia maneno kama hayo. Hayo maneno ni sahihi wewe kama ni Mkristo kumsaidia mtu anapokuwa katika uhitaji na wewe una uwezo wa kumsaidia, ule ni utumishi. Ni sawasawa kabisa na mtu ambaye ni mchungaji anapomwombea mgonjwa, ule ni utumishi. Je, ni sahihi mchungaji amwombee mgonjwa afu apone amwambie wewe ni mimi niliyekuombea wewe ukapona? Ni sahihi? Au mbaya zaidi, kuna maneno ambayo tunatumia magumu zaidi. Yaani yule isingekuwa mimi, mnamwona pale saizi ana degree, saizi mnamwona amemaliza diploma, isingekuwa mimi. Isingekuwa mimi, asingekuwa na ile degree. Isingekuwa mimi kumpa mtaji, asingekuwa na ile biashara. Mtu wa Mungu, ni neno la pride, ni neno la majivuno yaliyopitiliza. Mimi naomba leo nilete tu kwako moja kwa moja kwa maneno makali kabisa ya maonyo, kusema kwamba huyu isingekuwa mimi asingekuwa na degree, huyu isingekuwa mimi asingekuwa na ile biashara. Ni sawasawa kabisa na mchungaji anayemwombea mgonjwa akapona, au mtumishi wa Mungu yoyote anayemwombea mgonjwa akapona, amemwombea kipofu akaona, afu anasema isingekuwa mimi usingeona wewe, isingekuwa mimi usingepona wewe. Je, ni sahihi? Hivi ni kweli kwamba mchungaji anapomwombea mtu amepona, ni isingekuwa yeye mtu asingepona? Hivi ni kweli kwamba mchungaji anapomwombea mtu alikuwa aoni, ameona, isingekuwa yeye huyo mtu asingeona?